Bajeti ya Wizara ya Kilimo iliyowasilishwa na kupitishwa na Bunge la Tanzania kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ni takriban shilingi bilioni 751, ambayo ni ongezeko la asilimia 158 kulinganisha na bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021/2022 iliyokuwa shilingi bilioni 290. Hii ni bajeti ambayo wadau wa sekta ya kilimo wanahitaja kwamba imeibua kicheko na matumaini mapya. Mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania Dr. Jacqueline Mkindi ameitaja bajeti ya kilimo kwa mwaka huu kwamba inaonesha mwelekeo chanya.
Bajeti hii sambamba na kuongezeka kwa figures au kwa namba, lakini vile vile imetoa vipaumbele kwenye maeneo muhimu sana ambayo ndiyo yanayoleta tija ama chachu ya transformation kwenye kilimo. Tunajua kabisa kwa miaka mingi Tanzania imekuwa ikitegemea mvua, yani kile kilimo cha kujikimu, kilimo cha kawaida. Na sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, huwezi ukaendelea kutegemea mvua na utegemee kufanikiwa kwenye kilimo. Sasa tumeona, imagine budget ya sasa hivi ikiongezeka kwenye eneo la umwagiliaji kutoka bilioni 46.5 mpaka bilioni 361. Yaani haya ni maajabu. Kwa hiyo tunaona kabisa zile hekta za umwagiliaji zinaenda kuongezeka kwa kasi, na ndipo tunaweza tukafikia sasa ile target ndani ya miaka 5 kama ilivyotamkwa na serikali hapo nyuma ya kuweza kufikia hekta milioni 1.2 za umwagiliaji. Lakini sio kwenye umwagiliaji tu. Tumeona vile vile bajeti yetu ikilenga kuboresha uzalishaji wa mbegu. Hasa kama tunavyojua, kilimo bila mbegu sio kilimo. Sasa mbegu ni mojawapo ya kiungo kikubwa ama catalyst ama chachu ya transformation kwenye kilimo. Sasa kwa Tanzania kama tulivyo, demand ya mbegu Tanzania ni takriban tani 600,000 ili tuweze kufikia mahitaji na target za kilimo za mwaka, tani 600,000. Lakini sasa hivi tunavyoongea tunazalisha uzalishaji wa ndani wa mbegu sio zaidi ya tani 15,000. Kwa utaona kwamba tunaingiza mbegu nyingi na tunategemea sana wenzetu wa nchi za nje kutuingizia mbegu. Sasa bajeti ya kilimo imeongezeka kwenye eneo la mbegu kutoka bilioni 10.5 mpaka bilioni 43. Hili ni ongezeko la takriban asilimia 306. Sasa kilimo bila mbegu haiwezekani. Kwa nchi ili iweze kujilinda kwenye kilimo, namba moja ni lazima kuwa na mbegu, iweze kuwa na nguvu ya uzalishaji wa mbegu zake. Kwa hii mimi ninasema tunaipongeza sana serikali kwa jitihada kubwa za kutaka kuimarisha mifumo ya uzalishaji wa mbegu, mifumo ya ndani, ili tuweze kujikimu katika uzalishaji wa mbegu zetu wenyewe badala ya kuendelea kutegemea kwa asilimia kubwa sana mbegu zinazotoka nje ya nchi. Lakini vile vile katika ile eneo la mbegu, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Hussein Bashe kwa sababu ametoa kabisa, ameeleza nia thabiti ya Wizara ya Kilimo kutaka kufanya kazi kwa karibu na sekta binafsi katika uzalishaji wa mbegu. Sambamba na kwamba wizara inaenda kuboresha mifumo ya uzalishaji wa mbegu TASA pamoja na TARI, lakini amewaalika sekta binafsi kuweza kuja kuchukua mashamba, na serikali iko tayari kutoa mashamba makubwa kwa sekta binafsi ambao wako tayari kuwekeza kwenye mbegu, ili sekta binafsi tuweze kushirikiana na ASA na tuweze kushirikiana na TARI katika uzalishaji wa mbegu za horticulture na mbegu za haya mazao mengine ambayo yanazalishwa Tanzania. Kwa hiyo tunasema ni plus, ni credit kubwa kwa wizara yetu ya kilimo, na tunawahakikishia sisi sekta binafsi tutaendelea kushirikiana nao katika kutatua hii changamoto ya mbegu. Tumeona pia utafiti ni eneo ambalo limepewa kipaumbele sana kwenye bajeti yetu. Sasa hivi kama nilivyosema, kuna mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona wadudu ambao hatukuwahi kuwaona huko nyuma. Hali ya hewa inabadilika bila kutegemea. Lakini vile vile tunaona kwamba hata mbegu zilizokuwa zinafanya kazi vizuri huko nyuma sasa hivi haziperform zilivyokuwa zina perform huko nyuma. Kwa utafiti ni jambo ambalo ni muhimu sana katika kuendeleza kilimo sasa hivi. Kwa hiyo tumeona pia bajeti yetu ya kilimo ya mwaka huu ikiongezeka kwenye eneo la utafiti kutoka bilioni 11.6 mpaka bilioni 40.7. Hii ni takriban ongezeko la asilimia 250. Again, hili ni swala la kupongeza sana serikali. Kwa sababu bila utafiti hakuna kilimo endelevu. Na hapa pia nitoe rai kwa sekta binafsi kuweza kujitokeza kwa wingi na kushirikiana na serikali katika Kutatua changamoto za kilimo hasa kwa kupitia hii ya utafiti.
Kando na ongezeko la bajeti, lakini Dr. Mkindi amegusia uhusiano wa sasa wa kidiplomasia na kibiashara kati ya Tanzania na nchi zingine.
Tumeona katika jitihada hizi za hasa za Mheshimiwa Rais wetu pamoja na uongozi mzima wa serikali, jitihada za kutengeneza mahusiano mazuri na nchi jirani. Tunasema kwa Kiingereza tunasema economic diplomacy. Na katika jitihada hizi tumeona hata changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo hapo nyuma zikituzuia kufanya biashara thabiti na wenzetu, kwa mfano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ama SADC, vikwazo hivyo tumeona hapa karibuni vikiondolewa. Hapo nyuma biashara ya kilimo ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa kufanya biashara na nchi ya Kenya, na kama tunavyojua Tanzania ni mlishaji mkubwa wa soko la Afrika Mashariki. Soko la Afrika Mashariki linatutegemea, na sasa hivi hata soko la SADC pia linatutegemea. Lakini hapo nyuma ilikuwa ni ngumu sana kufanya biashara na wenzetu, kwa sababu ukiangalia tu ile technical barriers to trade, tulikuwa tunakutana na vikwazo zaidi ya 67 vinavyoleta shida unapokuwa unafanya biashara na wenzetu, tunapofanya biashara na wenzetu wa Kenya. Lakini ndani ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita tumeona vikwazo takriban 57 kati ya vikwazo 67 vikiondolewa ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hii kwa kweli niseme ni jitihada kubwa sana ambazo tumeona zikitokea. Lakini sio kwenye mazingira wezeshi tu. Tumeona pia Mheshimiwa Rais wetu katika jitihada zake za kutengeneza mahusiano mazuri na nchi nyingine, hasa nchi za kimataifa, kwa kupitia ziara zake mbalimbali kama ziara ya Marekani, Royal Tour kama alivyotoka juzi, lakini vile vile ziara yake ya nchini Ubelgiji, Ufaransa na kwenye ziara ya Falme za Kiarabu. Tumeona Mheshimiwa Rais pamoja na timu yake na hasa pia viongozi wa sekta binafsi waliokuwa wakiongozana nao, tumeona jitihada kubwa sana za kutangaza fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo kwenye nchi hizo ama kwenye dunia kwa ujumla. Na kutokana na hilo tumeona sisi tulioko kwenye sekta ya kilimo tukipata masoko makubwa ya bidhaa zetu. Sasa hivi kwa mfano tunapeleka bidhaa Ufaransa, haikuwa hivyo kabla ya hapo. Tumepanua masoko makubwa Ubelgiji. Mchele wetu sasa hivi unaotoka Tanzania kutoka Mbeya unauzika moja kwa moja nchini Ubelgiji, ni jambo la kujivunia sana. Lakini vile vile kwenye nchi za falme za Kiarabu tumeona kabisa tumeongeza kuuza bidhaa zetu za mboga na matunda na bidhaa nyingine.
Dr. Jacqueline Mkindi ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi Kilele ya TAHA inayojihusisha na mazao ya mboga mboga, matunda, maua na viungo, akawakumbusha pia wadau wa sekta binafsi walio kwenye mnyororo wa thamani kwenye sekta ya kilimo.
Kazi kubwa ya serikali ni kutengeneza mazingira wezeshi ya biashara. Sasa kwa bajeti hii inatumika kututengenezea mazingira wezeshi ya biashara. Sasa nitoe wito kwa sekta binafsi kuwa players waaminifu, yani wachezaji waaminifu katika mchezo huu wa biashara. Kama masoko yanafunguliwa kwa kasi, ninawashauri sana wenzangu tulio kwenye sekta binafsi, tuhakikishe tunazalisha mazao yenye thamani inayokidhi mahitaji ya soko na kuyasafirisha kwenye masoko bila kuharibu jina la Tanzania. Tuhakikishe kabisa masoko haya makubwa yanayofunguliwa. Kwa mfano sasa hivi sisi kwenye sekta ya horticulture tumefungua masoko makubwa Afrika Kusini, India na nchi za Ulaya. Sasa niwashauri kabisa na ninatoa rai kwa sekta binafsi, hasa wasafirishaji na wakulima wa parachichi, kuhakikisha kabisa mazao yanayosafirishwa nje ya nchi ni mazao yenye ubora wa kutosha ili kulinda jina la Tanzania na kulinda masoko haya ambayo tumeyapata. Na niseme kwamba na ijulikane kabisa kwa sekta binafsi, mtu mmoja anapochezea nafasi hii tunayopewa, ina maana anahatarisha kabisa, anahatarisha nchi kuendelea kuwepo kwenye lile soko. Kwa hiyo hilo nitoe angalizo kwetu sisi. Bajeti imetamkwa, imetoa fursa. Tuamke, tufuate hizo fursa, lakini tuwe wachezaji waaminifu kwenye ligi hii ya kukamata masoko. Bajeti kupitishwa na bunge ya bilioni 751 ni kitu kimoja, lakini upelekwaji wa fedha kwenye wizara yetu ya kilimo ni kitu kingine. Sasa tumeona hata huko nyuma Bajeti imepitishwa bilioni 290, lakini less than 50% ya hiyo bajeti ndio inaenda wizarani. Sasa kwa heshima na taadhima kabisa kabisa, tunamuomba kwanza, tunamshukuru kabisa Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wetu wa fedha, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kushirikiana na waziri wetu wa kilimo hata bajeti hii ikapitishwa. Na sasa tunaiomba serikali yetu hii ya awamu ya sita, tunamuomba waziri wetu wa fedha kuhakikisha basi kwamba kiwango hiki ambacho kimepitishwa na bunge kinaachiliwa kweli, kinaelekezwa kweli Wizara ya Kilimo, ili haya yote tuliyoyapanga kuona yanatokea yaweze kutokea kwa wakati. Maana kilimo ndio ajira kwa Watanzania, kilimo ndio uchumi kwa Tanzania, kilimo ndio afya kwa Tanzania. Yaani kilimo ndio gia kubwa ya mapinduzi ya uchumi na jamii kwa nchi yetu ya Tanzania.